Mabingwa watetezi ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya Simba kesho Jumatatu wana kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Ruvu Shooting ambayo nayo ni timu ya Wajeda kama ilivyokuwa Tanzania Prisons, ambapo walichezeshwa gwaride kwa kuwafunga bao 1-0 katika uwanja wa Nelson Mandela Alhamisi ya wiki hii. Kazi kubwa kwa Simba inayonolewa na Sven Vanderbroeck, raia wa Ubelgiji, ni kwenye kusaka rekodi ya kuendeleza ubabe wao mbele ya Ruvu Shooting inayonolewa na kocha Charles Mkwasa. Rekodi zinaonyesha kuwa tangu msimu wa mwaka 2010-11 timu hizo zimekutana mara 18. Simba imeshinda mechi 16 na sare 2, lakini haijapoteza. Jumla mabao 51 yamefungwa ikiwa ni wastani wa bao moja kila baada ya dakika 31. Katika mabao hayo Simba imefunga mabao 43 huku Ruvu Shooting ikifunga bao 8. Rekodi zinaibeba Simba kwenye mechi 8 za mwisho za misimu minne ya nyuma ambazo timu hizi zimekutana. Simba imefanikiwa kushinda mechi 7, sare ikiwa moja. Matokeo yaliyokuwa hivi: 2016 2017 Simba 2, Ruvu Shooting 1. Mchezo wa marudiano Ruvu Shooting 0 Simba 1. 2017 2018 Simba 7 Ruvu Shooting 0. Mchezo wa marudiano Ruvu Shooting 0 Simba 3. 2018 2019 mchezo wa kwanza Ruvu Shooting 0 Simba 5. Mchezo wa pili wa marejeano Simba 2 Ruvu Shooting 0. 2019 2020 Ruvu Shooting 0 Simba 5. Mchezo wa marejeano Simba 1 Ruvu Shooting 1. Ubora wa Simba upo hapa. Safu ya ushambuliaji ya Simba ndipo ubora wao ulipo, kwani imefunga mabao 14 kwenye mechi 6. Safu ya ulinzi imeruhusu mabao 3 tu. Mkwasa tatizo kwa Simba. Kocha mkuu wa Ruvu Shooting Charles Mkwasa amekuwa na rekodi nzuri dhidi ya Simba msimu uliopita akiwa anainoa Yanga, ambapo mchezo wa kwanza alifanikiwa kupindua meza kibabe kwenye sare ya mabao 2-2. Raundi ya pili ikiwa kocha msaidizi wa kikosi hicho, Yanga ikaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Tatizo la Ruvu Shooting msimu huu. Ruvu Shooting imekuwa na ugumu kwenye safu yao ya ushambuliaji ambapo hadi sasa kikosi hicho kimefunga mabao 3 kwenye mechi 7 huku kikiruhusu mabao 8. Watakaokosekana, Simba inatarajiwa kuwakosa Meddie Kagere, John Bocco, Chris Mugalu, Shomari Kapombe, Gerson Fraga Vieira na Ibrahim Ame ambao watakuwa nje ya uwanja kutokana na kuuguza majeraha. Kwa upande wa Ruvu Shooting, afisa habari wa timu hiyo Masau Bwire amesema kikosi chao wote wapo fiti. Kagere ashusha presha. Akizungumza kuhusu maendeleo yake, Meddie Kagere alisema kwa sasa anaendelea vizuri na matibabu kufuatilia majeraha niliyoyapata kwenye mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kule Dodoma. Baada ya kufanyiwa vipimo, madaktari walifikia uamuzi wa kunipumzisha kwa muda. Kuhusu ni lini nitarejea uwanjani, hilo ni swala lililo chini ya timu ya madaktari, kwani hapo awali nilipewa wiki 3 za kupumzika na nimekuwa nikifanyiwa vipimo vya mara kwa mara ili kujua kasi ya uponaji wangu, na ni imani yangu kuwa nitarejea uwanjani hivi karibuni, alisema Meddie Kagere. Na mtazamaji wa Global TV Online, hayo yalikuwa yanahusu klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wao Jumatatu wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mafande wa Ruvu Shooting ambao na wao wamejiandaa kweli kweli kuwakabili klabu ya Simba. Kwa mengi na mengine zaidi, endelea kutufuatilia sisi Global TV Online. Mimi Mohamed Hussein, kwa heri. Yo, once again mtazamaji wa Global TV, mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Sport Update ambazo zimejiri katika soka la Tanzania. Leo tunaangazia klabu ya Simba ambayo inajiwinda na mchezo wao ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.